Umeenda na njia, uko na huzuni, hakuna mtu wa kukusaidia. Umeomba, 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 umefunga, umejitolea, umefanya kila kitu kama vile Yesu alifanya. Yesu hakuna kitu hakufanya, hakuna kitu hakufanya. Alifanya kila kitu ili kusaidia ama kuhakikisha ya kwamba watu wametoka kwa dhambi. He was a good example. Yesu, he was humiliated, rejected by men. In fact, akaonyeshwa madharau iliyokuwa ya juu sana. Sasa hii mambo yote ambayo Yesu amefanya, hii mambo yote Yesu amefanya, amefanyia watu, amewapatia chakula, amewapatia maji, amefufua Lazaro, amewaponya. Tunaona wakati mwingine, kuna wakati Yesu alienda kuhubiri Injili. Alipoenda kuhubiri Injili pale, watu alipotoka kwa kuhubiri Injili, watu kuliko wampatie maji na chakula, walimwangalia tu na macho. Yesu akawa ako na njaa mingi, amehubiria watu, wamechoka. Hata pahali ya kulala ilikuwa shida, pahali ya kulala ilikuwa shida, ilikuwa shida. Ni kama Yesu alikuwa anaomba pahali pa kulala, na saa hiyo ameponya watu, saa hiyo ameponya watu, amefanya mambo makubwa pale. Siku moja Yesu akiwa pale anashindwa niache. Sasa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Mary. Mary akaja pale, alikuwa ni kahaba, akamwagia Yesu mafuta ilikuwa very expensive. Kama hii mafuta ingeuzwa ingesaidia watu mwaka mzima. Akamwaga mafuta kwa Yesu, akamuosha miguu, na watu walilalamika. Akina Judas walilalamika, wakasema, Yesu, ambia huyo aache kuharibu mafuta, kwa sababu mafuta hii kama itauzwa gharama yake inaweza watu mwaka mzima, maskini. Yesu akasema, wachana na umaskini na watu, mimi ndio muhimu. Mimi popote injili itahubiriwa, mwanamke huyu atakumbukwa. Hapo hapo maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke akaokoka na akatolewa seven demons. Seven demons. Kumbe kuna watu wazuri bado wajaingia kwa kanisa.
Mm.
Kumbe kuna watu wapendwa, kuna watu wanataka kutumikia Mungu, ni vile wamekosa njia. Shida tuko nayo ni kwamba wale watu wako ndani ndio wanazuia wale wengine kuingia ndani, ndio wanazuia wale wengine kuokoka. Akina Judas, akina Judas na Thomas, hawa ndio wanazuia. Maana angalia, kuna watu wako na matendo mazuri, kuna watu wanataka kufanya vizuri, lakini kuna maroho imewalemea. Na Yesu amekuja kwa sababu ya hao watu, amekuja kwa sababu ya akina Mary Magdalene. Oh my God, huyu mama akumbukwe na Mungu, akumbukwe na Mungu. Kuna watu kina Mary Magdalene wanataka kuja, lakini wamezuiliwa kuingia, wamezuiliwa kuingia. Na kuna wengine wako ndani wanampangia Yesu njama, wanampangia njama, wanataka kumumaliza. Unaweza kuwa na mtu anajifanya rafiki yako, lakini kumbe anataka kukumaliza.
Mm.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Kumbe Yesu, isipokuwa ni Roho wa Mungu alimjulisha haya, hakujua kwamba Judas anataka kumumaliza. Kumbe hakujua Judas already ako na pesa kwa mfuko yake, ameshamuuza Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa unatembea na watu, kumbe already wamesha kuuza kwa shetani, wamengojea siku tu ya unyongwe, lakini kuna Mungu mbinguni.
Mm. Mm. Amen.
Nasema kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Judas atakufa na Mary Magdalene ataokoka.
Na atafanyia Mungu kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawa pale na majonzi mengi, ako pale kwa msalaba, amechoka. Kuna wakati ambapo wapendwa, inafika unasikia umechoka, unasikia umechoka, unashindwa ni east or west,